Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kumalizika kwa ujenzi wa skuli mpya ya msingi ya Kiwengwa Cairo itakuwa ni fursa nzuri ya kuwapunguzia wanafunzi kutembea masafa mbalimbali kwa kutafuta elimu. Fatma Hassan ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein wakati wa ufunguzi wa skuli ya msingi ya Kiwengwa Cairo, Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Rashid Ali Juma amesema ujenzi wa skuli hiyo itakuwa ni hatua muhimu ya kufikia malengo katika kuimarisha sekta ya elimu, sambamba na kuwasisitiza wakazi wa kijiji hicho kuitunza skuli hiyo na kutoa ushirikiano kwa walimu ipasavyo kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi.
Watoto waliotoka katika familia za kimaskini walikuwa hawapati fursa hizi za elimu hapo nyuma. Historia ya maendeleo ya elimu Zanzibar ni lazima sote tuikumbuke, tena tuikumbuke vizuri, kwani ndipo tutakapoona faida ya mapinduzi. Mapinduzi daima mbele.
Akisoma risala ya wanakijiji wa Kiwengwa, ndugu Yusuf Khalfani amesema changamoto kubwa inayowakabili ni uvamizi wa eneo la skuli ambalo lilikuwa linajengwa nyumba za walimu pamoja na hospitali, na kumuomba rais kulishughulikia ipasavyo tatizo hilo ili waweze kulipata eneo hilo kwa ajili ya maendeleo ya skuli.
Hivyo itakuwa ni busara njema na ni haki iliyo sawa kuona kwamba haki ile ambayo walinyang'anywa wanyonge kuchukuliwa kiwanja cha kile pale, leo chini ya uongozi na utawala wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mali ile ama eneo lile linarudishwa mikononi mwa wananchi ili yaweze kupatikana maendeleo kama vile ambavyo walitarajia hapo awali.
Mwakilishi kutoka kampuni ya Give ndugu Ibrahim Bakili amesema kampuni hiyo itaendelea kutoa ushirikiano kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kuleta maendeleo katika nyanja mbalimbali. Naibu Waziri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri amewataka walimu kuitumia skuli hiyo kwa kutoa elimu iliyo bora na kuibua vipaji kwa wanafunzi, na kusisitiza kuwa hatamuonea muhali mwalimu yoyote atakayekuwa anafundisha bila ya kiwango.
Shughuli yote ambayo inafanyika katika elimu basi ielekeze katika kutoa elimu bora, na huo ndio msimamo wetu katika wakati huu.
Zaidi ya shilingi milioni 100 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa skuli hiyo chini ya wafadhili kutoka katika kampuni ya Give yenye makao makuu yake Washington nchini Marekani. Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.